Kwa sababu ameamua kuwaweka pamoja.
Ni ukweli.
Nyinyi hamna msimamo. Nyinyi mmependa kudandia vitu za watu.
Mheshimiwa, tunajua kuongea maneno.
Nyinyi mnasemanga Wajaluo na masemeji wenyu wamewabeba kama watoto. Sasa hivi Raila kuambia muende hivi, mtaenda hivi.
Yeah. Tunaenda huko.
Sasa hivi Raila akitoka kwa hii game mtakuwa mmeisha. Sasa hivi mwokozi wenyu amekuja, anatembea amekuja saa hii kuwasaidia, lakini nyinyi hamuoni.
Ni ukweli.
Bado mnafuata wenye wanafeli. Bado mnafuata failure. Mimi nataka niambie jamii ya Waluhya, kama wakina Mudavadi hawezi heshimika kwa sababu tabia yenye wako nayo. Wakina Wetangula hawezi heshimika.
Ana chama.
Wetangula hawezi heshimika kwa sababu bibi anapiga yeye. Huwezi heshimika kama bibi anakupiga. Huwezi kuwa unapiga na bibi alafu utoke nje useme ati bibi alinipiga. Hata bibi kana anakupiga, vumilia. Mkuje udanganya watu mimi nilianguka na pikipiki. Lakini bibi hawezi kupiga, ukuje uambia unajua mandugu zangu nimepigwa na bibi. Utaonekana aje kwa bunge hapa? Mwanaume hata ukipigwa vumilia. Ni bibi yako ndio ulimchagua. Hakuna mwenye alikuchagulia.
Danganya umeanguka.
Sasa hao ndio viongozi mnasema ati waliowafuate. Mtu kama Mudavadi.
Mudavadi.
Mudavadi yeye Malala mtoto mdogo ndiye alimpeleka kama bonus.
Yeah.
Hata Malala anamshinda na akili.
Na akili.
Yaani Malala mtoto mdogo anamdanganya tuende kwa Ruto. Sasa amemwacha huko. Malala ameona mtu ako na akili. Ndio kwa sababu amesema hawezi fuata William Samoei Ruto, anatembea na anatembea. Na mimi nataka niwaambie kitu moja. Kama Gachagua amekubali kutembea na nani? Na anatembea, mimi siwezi piga Gachagua.
Na wakina Malala.
Mimi kama amekubali kutembea na wakina Malala, kutembea na wakina PK.
Yeah.
PK anafanya kazi. Wewe unasema PK ana bibi. PK anaweza oa bibi hata 20 na alishe. Wewe unaweza oa hata mmoja ulishe. Unaweza lishe hata mmoja. PK ana behave kama mwendawazimu lakini anafanya kazi. Ukiangalia kwa Waluhya, huyo ndio kijana mwenye ako na akili. Wao wengine ni watu wenye wanafuata chakula tu. Wao wanafuata chakula. Mimi nataka niambie jamii ya Waluhya. Jamii ya Waluhya, muangalie kiongozi mwenye atawasaidia. Wao Waluhya, wao viongozi wenye wako pale kwa State House, wao State House hawapendi. Wao wanapenda tumbo zao peke yao. Mimi nataka niambie jamii ya Waluhya, mtafute nani mumweke, aweke pale pamoja, ndio mtakuwa kitu moja. Nikiongelea mambo ya Ezekiel, mimi naye sitaki kudanganya. Ezekiel wakati alikuwa anasema hapa yeye hapendi William Samoei Ruto. Sasa kwa nini amekuja kusema ati William Samoei atapita? Hakuna bwana. Ezekiel wao ni watu, Ezekiel ni watu wanataka ku protect mali yao. Hakuna kitu ya Ezekiel anaona. Ezekiel anaona hakuna. Ezekiel mama mwingine aliombea pale. Ule mama bado analalanga pale hadi wa leo. Ashaiamuka. Mimi nasema ukweli, kama aniombee ni kufa. Ezekiel kama yeye ni mwanaume, atuambie nani anakidnap watoto wa watu, ndio tujue ni pastor.
Yeah.
Atuambie ni nani? Sako na nyota. Atuambie nani anakidnap watoto wa watu. Kama yeye ni mwanaume atoke kwa nje, aseme mimi najua mwenye anakidnap watoto wa watu. Kwa sababu kila mtu ajua mwenye anakidnap watoto wa watu. Atuambie. Yesu ndio anajua, yeye ndio anaguzanga Yesu hivi. Aende aguze. Aende aguze. Sisi mwenye tunajua mwenye anajua anaweza sema ukweli. Maybe uone. Huyu mwingine ni propaganda. Huyu aliwaambia mama mwingine bado analalanga pale. Hata kama hivi naweza enda kupiga picha nitume aone. Aliomba hakuna. Aliombe sana analalanga pale usiku wa manane. Ana mali gani? Mali gani? Mama ameparara. Alikufa.
Alikutoa sadaka.
Wacha niwaambie kitu moja. Hawa mapasta tumechoka nao. Usikue unapiga PR ndio usaidiwe. Mimi nimeshaona nani anajua William Samoei Ruto akiingia 2027 lake hakuna. So unajua wakati yeye alikuwa amefungua hizi bank zake zote zilikuwa zimefungua kwa amemfungulia ziende church. Sasa anajua akijaribu kupinga William Samoei Ruto, dawa yake iko jikoni. Na unajua sasa Raila ako kwa Ruto. Anajua kule mwenye atamsaidia. Raila ataenda kwa kanisa yake amsaidie. Sasa atabeba mzigo wake peke yake. Bwana mapasto wa Kenya mwache kutudanganya. Tumechoka na nyinyi kwa sababu mimi siwezi enda kanisa.
Hey, yawa.
Tafadhali nikuja hapa bunge niombewe. Siwezi ombewa na pastor. Pastor akikuombea anakuwekea uchawi.
Hey, yawa.
Ama pastor ni wachawi hapa, pastor wa Nairobi, wa Kenya ni wachawi. Wanatudanganya kila siku hapa. Nani mwenye Ezekiel ashaombea akatembea? Akuje hapa leo atuambie nani ashaombea akatembea. Aliambia nani? Nani ashaombea akakuwa na gorofa? Nani ashaombea akakuwa na gorofa kama
Omosh. Aliombea Omosh. Aliombea Omosh.
Wacha nikuambie, hawa mapasta wache kutudanganya.
Wewe ukisupport William Samoei Ruto na watu wa kanisa wako, wewe support William Samoei Ruto. Lakini kitu tunajua 2027 William Samoei Ruto anaenda nyumbani, anatembea, anampeleka nyumbani. Hiyo ndio tunajua.
Aende kesho bwana, kesho.
William Samoei Ruto anatembea na kupeleka nyumbani asubuhi, hadi the Kogwe.
Hatutaki hata Natembeya, Kalonzo ametosha.
Unapigwa na condom bila, unapigwa shot moja bila condom, unaenda nyumbani. Hiyo tunataka kudanganya.
Kalonzo ametosha mfuko hiyo kitu.
Na mwenye naimba mambo ya William Samoei Ruto hapa, tutamkimbiza.
State House iko pale, tutawapea pesa muende mumtoe.
Sisi anaenda. Asanteni.